Shukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambaye Mungu ametupatia tuwe mbele zake muda na wakati mzuri. Tutakuwa tunamsifu Mungu mpaka leo jioni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ambao wana haraka ya kutoka katika kanisa kwamba leo hata mlo tumeandaa mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo usitoke mahali hapa kabla tujamaliza ibada. Tuko mbele za Mungu siku ya leo mpaka saa 12 za jioni. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. God is good. And all the times. Hallelujah. I would like to remind you that apart from this being a normal Sunday and a normal service, we are celebrating the man of God, our pastor, ambayo Mungu amepiga naye hatua, amepiga hatua na amehitimu katika elimu yake ambapo alikuwa anasomea shahada pale ya Biblia. Na jana alihitimu na leo tunamsherehekea. Je, mna furaha siku ya leo? Are you happy in the house of the Lord? If you are happy, can you just give Jesus some shout in the house? Hallelujah. I can see the Sunday school at the doorstep. One. Amen. Hebu wapigie watoto wetu makofi mazuri. Can you just appreciate our children department as they go out right now? Hallelujah. Yesu anasema kwamba wacha watoto wadogo waje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. At this juncture, I want to bring in the man of God, our pastor, who is going to bring the word of God. Are you ready for the word of God? Are you prepared for the word of God? Hallelujah. Nataka usimame katika miguu yako ikiwa ninaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kutuletea neno siku ya leo. Just arise on your feet as we receive the man of God with a shout, clap, offering the name of Jesus. Can you give Jesus some clap in the house of God?
Praise the Lord. Uplift your hand wherever you are.
Inua mikono yako popote pale ulipo.
The servant of God will take extra 30 minutes because of that time.
Mtumishi wa Mungu atachukua dakika 30 za ziada sababu
When you are before the Lord, humble yourself before God and believe the God of miracles is in the house.
unapokuwa mbele za Mungu, nyenyekea mbele zake na uamini Mungu mtenda muujiza yuko katika nyumba hii.
They put Jesus on the cross for your deliverance.
Walimweka Yesu msalabani kwa ajili ya ukombozi wako.
Somebody just uplift your hand before the Lord.
Mtu inua tu mikono yako mbele za Bwana.
When you are in the house of God, be very alert.
Unapokuwa katika nyumba ya Bwana, kuwa makini sana.
Go by the word of God.
Nenda kulingana na neno la Mungu.
What you come to receive from God,
Kila ambacho umekuja kupokea kutoka kwa Mungu, ukaichukue unapokwenda nyumbani.
take it when you are going home. Somebody just uplift your hand before the Lord.
Mtu inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Speak a word before Jesus.
Nena jambo mbele ya Yesu.
Just tell Jesus, we give you all the praise.
Mwambie Yesu, tunakupa sifa zote.
Lord, there is none like you.
Bwana, hakuna kama wewe.
Somebody just speak something before Jesus.
Mtu nena tu kitu mbele za Yesu.
It is you who know what you can to bring to take before the Lord.
Ni wewe ndio unajua kile ambacho umekuja kuchukua mbele za Bwana.
His fullness is in the house.
Utele wake uko katika nyumba.
The Bible says that we are surrounded by the great glory of witnessing.
Biblia imesema kwamba tumezingirwa kwa utukufu mkuu na ushuhuda mkuu.
Somebody uplift your hand before the Lord and tell Jesus, Lord, have mercy on me.
Mtu inua mikono yako mbele za Yesu, mwambie Bwana nirehemu mimi.
Tell Jesus, I need you this hour.
Mwambie Yesu, nakuhitaji masaa haya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we honor your holy name.
Baba, tunaheshimu jina lako takatifu.
We bless you, King of glory.
Tunakubariki mfalme wa utukufu.
There is none like you, Jesus.
Hakuna kama wewe Yesu.
Your name is highly uplifted.
Jina lako limeinuliwa juu zaidi.
We thank you for the presence of my God.
Tunakushukuru kwa uwepo wako Mungu.
We thank you for the worshipers, Almighty.
Tunakushukuru kwa abudio Mungu.
We thank you for the church attendants, oh my God.
Tunakushukuru kwa kanisa lilokuja Mungu.
Lord, King of glory, this battle was won, Almighty Father, 2,000 years back, Almighty.
Bwana mfalme wa utukufu. Vita hivi vilishindwa Mungu mkuu. Miaka 2000 iliyopita Mungu mkuu.
And we are here to celebrate your victory.
Na tuko hapa kusherehekea ushindi wako.
That Lord, you are in the house.
Ya kwamba Mungu uko katika nyumba hii.
I feel your presence here.
Ninahisi uwepo wako mahali hapa.
And even today, the cripples shall walk.
Na hata leo viwete wanatembea, viziwi wanasikia, na katika wanatii katika jina la Yesu.
The deaf shall hear. And the blind man shall see. In the name of Jesus, we worship you, mighty Father.
Tunakuabudu Mungu mkuu.
May you do great, Almighty.
Ukatende makuu mkuu, ukatende ishara na miujiza.
May you do miracles and wonders. We cleanse this place, oh my God.
Tunasafisha mahali hapa, ni hekalu lako takatifu Mungu.
It is your holy temple, Almighty Father. We purify this place, oh my Father.
Tunasafisha mahali hapa Mungu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, we command every bad altars that might arise, oh my God, to confuse the hearing of thy people in the church.
Mungu, tunaamrisha kila madhabahu mabaya ambazo zinaweza kuinuka Mungu, kuchanganya kusikia za watu wako kanisani.
We command them now in the name of Jesus.
Tunaziamurisha sasa katika jina la Yesu.
Let the cloud of the Holy Spirit move in the four corners of the church.
Wacha damu ya Roho Mtakatifu ikatembee kwenye pembe nne za kanisa.
I pray for your servant, Pastor Joshua.
Tunaombea watumishi wako, Mchungaji Joshua, ukampake mafuta mtumishi wako, ukampake mafuta kwa madhabahu haya.
Anoint your servant, O God. Anoint him for this pulpit. Lord, we pray in the name of Jesus.
Mungu, tunakusifu katika jina la Yesu.
Let us all shout amen.
Na sote tuseme amina.
I say shout amen.
Nasema sema amina.
Put your hand together as I welcome the servant of God.
Ukapiga makofi yako napomkaribisha mtumishi wa Mungu.
Somebody put your hand together and celebrate Jesus.
Mtu ukapiga makofi yako na ukamsherehekea Yesu.
Amen.
Amina.
Amen and amen. Before we sit down, kindly put your hands together. We appreciate the man of God in Jesus' name. You may take your seats.
Tafadhali tuketi.
I want to take this blessed opportunity to thank God for everything that God has done for us this morning.
Ningependa kuchukua fursa hii ya kipekee kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametendea asubuhi ya leo.
And also want to thank God for our Father in the house who gave us the special invitation.
Vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu katika nyumba ambaye ametupa mwaliko wa kipekee.
We respect and honor the presence of our Father, Apostle Hezron, in the house.
Tunaliheshimu uwepo wake baba yetu Mtume Hezron aliye katika nyumba hii.
And we bless the name of the Lord for you, Papa, because God has given you grace to raise this powerful, unstoppable army.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yako katika maisha yako kwa kuweza kuinua kikosi kikubwa chenye nguvu kama hii.
I want to thank God today we are having one of our Vosh powerful gospel ministers.
Nashukuru Mungu kwa ajili leo tunaye mmoja wa wanenaji wakuu sana katika kanisa la Sauti ya Wokovu,
the one that we came with, my good friend Ben Otiende.
yule ambaye nilikuja naye rafiki yangu wa dhati sana kwa jina Ben Otiende.
That is the Vosh material, the Vosh material.
Huyu ni mwana halisi wa kanisa la Sauti ya Wokovu na Uponyaji.
He has actually blessed us since yesterday, the other day, Friday.
Yeye ametubariki kuanzia siku ya Ijumaa.
I want us to put our hands together and appreciate this man of God in the house.
Tafadhali tuweke mikono pamoja tuweze tukamshukuru mtumishi wa Mungu huyu katika nyumba.
We bless the name of the Lord.
Tunalibariki jina la Bwana.
But the permission from the pastor's office,
Kwa ruhusa kutoka kwa afisi ya mchungaji.
Pastor has allowed me to introduce one of my daughters who is in the house.
Mchungaji amenipa nafasi ili kwamba niweze nikatanguliza mmoja wa binti zangu aliye katika nyumba hii.
You know that I serve in Voi as a pastor.
Mnajua vyema kwamba mimi ni mchungaji katika kanisa letu la Voi,
And we bless the name of the Lord that in the house today we have our youth secretary
na nashukuru jina la Bwana kwa hapa katibu wa vijana
for Vosh Youth Department in Voi.
kutoka idara ya vijana kanisa letu la Voi.
Kindly, my daughter, come and greet us in Jesus' name.
Binti yangu tafadhali njoo tusalimu katika jina la Yesu.
A very powerful young lady in the name of the Lord.
Huyu ni binti bado mchanga lakini mwenye nguvu sana katika kanisa la Bwana.
I'm blessed as a father because God is giving me powerful people in Voi.
Ikiwa kama baba, sababu Mungu ananipatia watu wenye nguvu sana katika kanisa la Voi.
She's been taking care of the youths in Voi.
Yeye amekuwa akiwashughulikia vijana katika kanisa letu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Nami kwa majina naitwa Judy Mbithe. Mimi ni Mkamba, nashiriki kanisa la Vosh Voi. Nasimamia idara ya wana youth kama secretary. Barikiwe.
Amen. Appreciate my daughter in Jesus' name.
Tupige makofi katika jina la Yesu.
She loves this church very much.
Yeye anapenda kanisa hili sana
And she came for the purpose of celebrating together with us the man of God, our Father in the house.
na alikuja kwa kusudi ya kusherehekea pamoja nasi kwa ajili ya maisha mtumishi wa Mungu aliye nasi hapa ndani.
The Lord bless you for taking your time to attend our last praise night or praise or worship experience on Friday.
Mungu akubariki kwa kuchukua wakati wako siku ya Ijumaa usiku kwenye mkesha wa kumwabudu Bwana.
I want to believe that before this week ends, your answer is given to you.
Nataka niamini pamoja nawe kwamba kabla wiki hii iishe, jibu lako utakuwa umelipokea. Kitabu cha Luka 23
In verse number 32.
ndogo
32.
32.
Two other men, both criminals, were also led out with him to be executed. When they came to the place called the Skull, they crucified him along with the criminals, one on his right and the other on his left. Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." And they divided up his clothes by casting lots. John chapter number 20 and verse number 21.
Yohana 20 ndogo 21.
The Bible says, again Jesus said, "Peace be with you. As the Father has sent me, I am sending you." And with that, he breathed on them, saying, "Receive the Holy Spirit. If you forgive anyone, then his sins, they are forgiven."
I want to stop there.
Nitakoma pale.
Forgiveness is vital to both the parties of the offense.
Msamaha ni jambo la muhimu kati ya watu wote wawili waliokwazana.
The offended needs to forgive,
Aliyekwazwa anafaa kusamehe
to release harmful emotions.
ili kwamba atoe zile hisia zenye zinaweza dhuru mtu.
And also the offender needs forgiveness
Na yule aliyekwaza pia anahitaji msamaha
to get past the event.
ili kwamba aweze akatoka kwa ile tukio.
The reason why I want to talk about the power of forgiveness,
Sababu nataka nizungumzie nguvu ya msamaha
it is because this is the last message Jesus said on the cross.
ni kwa sababu hii ni ujumbe wa mwisho ambao Yesu alisema msalabani.
There are some of the things that will not happen in your life when you still have a hunger in your heart.
Kuna baadhi ya mambo ambayo havitatendeka maishani mwako kama bado una hasira maishani.
I do not know where you live, where you come from, the things that you meet and encounter in life as a believer.
Sijui unakoishi, mahali unatoka, hata yale unayopitia maishani kama mwamini.
But I guess because you are not a supernatural man,
Lakini nadhania kwa sababu wewe sio binadamu tu wa kiungu,
you are not a superhuman,
wewe sio mtu wa kiungu,
you are a flesh and a blood.
wewe ni damu na nyama.
You live among the people that no one will see you exist.
Unaishi kati ya watu ambao wengine hawataki kuona ukiwa.
You live among the people that needs your position.
Unaishi kati ya watu ambao wanataka sehemu yako.
You live among the people that needs want to see you dead.
Unaishi kati ya watu ambao wanatamani kuona umekufa,
And every time when they see you, they are so much threatened.
na kila wakati wakikuona wanaogofya.
Your progress and your success is a problem to them.
Kuendelea na kunawiri kwako inakuwa shida kwao.
Every time you get something small in your hand,
Kila wakati upate kitu kidogo mikononi,
they are up against you.
wanainuka kinyume chako.
As I talk today, man of God, apostle,
Ninapozungumza leo, mtumishi wa Mungu,
there are some of the believers
kuna kati ya waamini wengine
who are suffering some chains of life,
ambao wanateseka kupitia minyororo za maisha,
not because they committed a sin,
sio kwa sababu walitenda dhambi,
but they are accused falsely.
lakini wameshtakiwa kimakosa,
And the spirit of accusation against them
na ile roho ya kushtakiwa kinyume chao
is seriously driving their mind out of salvation.
inafanya akili yao inaondoka kwenye wokovu.
Somebody is not in the house today
Mtu hayuko katika nyumba siku ya leo
because his spirit is down.
kwa sababu roho yake iko chini.
I want you to know one thing as I continue.
Nataka nikwambie kitu tunapoendelea.
The enemy can even use your church members,
Adui anaweza tumia hata mmoja wa washirika wenu,
one that you Give me an amen. Did you know what happened to David?
Je, unajua kilichomtendekea Daudi?
I love preaching and talking about this every time.
Napenda kuhubiri na kuzungumzia kila mara.
When Saul left the Lord, departed from the Spirit of God and the ways of the Lord,
Wakati ambapo Saulo aliziacha njia za Bwana,
he disobeyed God.
yeye alimuasi Mungu.
The Bible says that the Spirit of God departed from him.
Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akamtoka kwake,
And the Spirit of God came upon a young man,
na Roho wa Mungu akamjia kijana mmoja mdogo,
a worshiper by the name David,
yule mwabudu kwa jina Daudi,
who was worshiping the Lord skillfully.
ambaye alikuwa anamwabudu Mungu kwa mbinu ya kipekee.
The grace of God Mention his name in this public.
Sitasema jina lake leo,
I will not talk about him in this public platform.
sitamwongelelea siku ya leo.
After doing the Harambee, I was suffering without a house.
Baada ya harambee nilikuwa nasumbuka bila nyumba,
It was a great shame back at home.
ilikuwa na aibu kubwa kule nyumbani, na kila mara watu walikuwa wananidhihaki, wanasema
And people used to mock me. They used to say, this young man is walking with a Bible,
huyu kijana anatembea na Biblia,
but back at home he doesn't have a house.
lakini hata hivyo hana nyumba nyumbani.
What is the profit of preaching the gospel?
Wapi faida ya kuhubiri Injili?
It was paining me so much.
Ilikuwa inaniuma sana.
I used to ask the Lord, why do you perform miracles?
Kila mara namuuliza Bwana, mbona unatenda miujiza?
Take them, performing miracles, setting people free,
Watenda miujiza na wakomboa watu, unaponya wagonjwa
healing the sick through me as a vessel.
kupitia mimi kama chombo,
Yet I don't see the miracles happening to me.
lakini hata hivyo mimi siyashuhudii zile miujiza.
So one time when I had a vision,
Hasa wakati mmoja nilipopata ufunuo,
I shared the vision with some of the people that would understand.
nikashiriki ufunuo na watu ambao wangeweza nielewa.
One of them is my son Tony.
Mmoja wao ni kijana yangu Tony.
After doing the Harambee, people left the church and went back home.
Baada ya kufanya harambee, watu wakaondoka, akaenda nyumbani.
I could see one of us, one of our members,
Ningeona mmoja wa shirika wetu, mmoja wa viongozi
one of our leaders, just walking around until 7 in the night.
anatembea hadi saa 1 usiku,
He could not go leave the place.
angeweza kuondoka pale.
I did not know the intention of remaining.
Sikujua lengo lake la kubaki nyuma.
Little did I know that he wanted to see me
Hata hivyo sikujua kwamba anataka kuniona
and to borrow some money immediately after the Harambee.
na aniombe pesa baada ya kumaliza mchango.
Getting this man came to me.
Huyu jamaa akanijia, mtumishi wa Mungu,
Man of God, after this Harambee, I have realized
baada ya harambee nimegundua,
that you are the answer to my prayer.
kwa sababu wewe ndio jibu ya ombi langu.
I have so many debts
Niko na deni nyingi
and I am just about Any assignment today?
Je, uko na kazi ya kufanya leo?
Do you have any service today?
Je, uko na huduma ya kwenda leo?
I told him, man of God, today I'm resting.
Nikamwambia leo napumzika.
And this man of God told me, do you know my office?
Huyu jamaa akaniambia, je, unajua ofisi yangu?
I told him, I don't know your office.
Nikamwambia hapana, sijui.
And he told me, come this way, come this way, I will give you the direction.
Akaniambia nitakupa njia ya kuja hadi ufike.
When I got to his office,
Nilipofika pale ofisini, huyu jamaa akaniambia,
this man of God told me, the Spirit of God has touched my heart.
Roho wa Mungu amenigusa moyo kuanzia jana.
Since yesterday, the Spirit of God has been talking to me
Roho wa Mungu amekuwa akinena nami
to give you something so that you can continue with your building the house.
nikupatie kitu ili uendelee kujenga nyumba.
It is 2 years down the line.
Ni miaka miwili zimepita, nilisikia kuhusu harambee yako, lakini hakuna kile nilifanya.
I heard about your Harambee, but I did not do anything. And so he wrote a check.
Hata akaniandikia cheki,
I could not be able to open it there.
singeweza kulifungua pale.
Just as you know, when you are given a gift,
Na vile unajua kwamba ukipewa zawadi
you go to a secret place and open it.
unaenda mahali imejificha na unafungua.
I could not even open it in the vehicle.
Singeweza ifungua hata kwa gari, lakini nilipofika nyumbani
But when I reached home, I prayed to God and sat down.
nikaketi nikaomba Mungu, nikafungua ile bahasha, nilistaajabu.
I opened the envelope. I was surprised. God touched the heart of this man.
Mungu akamgusa moyo wa jamaa, akaniandikia hundi
And he wrote me a check of 86,000.
ya shilingi 86,000.
I went down on my knees.
Nikaenda chini kwenye magoti, nikamwambia Bwana, nisaidie, nisamehe wale walionikosea.
I told the Lord, help me forgive those who have offended me. Father, help me forgive those who have crossed my line.
Baba, nisaidie, nisamehe wale ambao wamevuka mpaka,
I will forgive them for free.
nitawasamehe bure.
What am I saying?
Nasema nini leo?
May the Holy Ghost, may the Holy Ghost help you forgive.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akusaidie usamehe.
May the Holy Ghost help you forgive.
Roho Mtakatifu akusaidie usamehe.
Release every harmful emotion.
Wetu zile hisia zote kama ile aliokoka, uombe Bwana aguze moyo wako ili ya kwamba uwekwe huru kutokana na njaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
As a born again, pray to the Lord to touch your heart so that you can be set free from hunger. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus said, Father, forgive them.
Yesu anasema wasamehe.
Father, forgive them.
Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo.
They do not know what they have done. Stand up on your feet.
Simama juu miguuni.
Stand up on your feet. Worshippers, come.
Waabudio tafadhali tuje.
Come here, worshippers. Ben, I want you to look for a song that addresses the message.
Nataka ndugu yangu Ben utusaidie na wimbo ambayo inazungumzia ujumbe wa leo.
Worshippers, are you there? Today, man of God will not call people here for an altar call.
Leo sitaita watu waje hapa mbele tuombee.
Every time when we preach,
Kila mara tunapohubiri
you stand like a statue waiting for us to call you for an altar call.
unasimama ukisubiri tukuite uombewe,
And you say in your heart, I will wait until he calls me.
na unasema nitangoja hadi niitwe.
But I want Ben to worship the Lord for some few minutes.
Lakini nataka ndugu yetu Ben amwabudu Bwana kwa muda mchache.
If you feel touched in your heart
Ukihisi umeguswa moyoni na unataka uje hapa, nasema njoo ukikimbia.
and you want to come here, I'm saying come running. And today, every spirit of hunger,
Na leo kila roho ya hasira,
every spirit of anger,
kile roho ya hasira,
every spirit of the devil that offends you,
kila roho ya shetani ambayo inakukwaza,
that makes you feel low in the spirit,
ambapo inafanya unahisi kama uko umedunishwa kiroho,
you feel very low in the spirit.
unahisi umedunishwa kiroho,
You feel like you don't want to continue with the salvation
unahisi hutaki kuendelea na wokovu,
because you have been so much offended.
ni kwa sababu wewe umekwazwa sana.
I'm saying your neighbor has offended you.
Nasema pengine jirani yako amekosea,
Maybe you live with your husband,
pengine hata ni na mumeo,
and this man is offended you every time.
na kila mara nakukosea.
You live with your wife, and every time when you see your wife coming
Unaishi na mkeo, na kila mara unapomwona anakuja,
or your husband come home,
ama kama bwanako anarudi nyumbani,
As we worship the Lord, if you feel like coming, come. If you don't, don't come.
Tunapomwabudu Bwana, ukijihisi unataka kuja mbele njoo, kama huwezi kuja sawa.
If you feel like coming, come. God is setting your heart that is painful free.
Mungu anafungua moyo wako ile na uchungu.
Your painful heart, God is setting free.
Ile roho iliyobeba uchungu anaweka huru.
You sit down to eat, you cannot eat because you are offended.
Sababu umekosewa.
You feel very much offended.
Unahisi umekosewa.
Sometimes you cry alone.
Kuna wakati ambapo unalia mwenyewe.
When you go to bed,
Na ukienda pale kwa kulala,
when you go to bed, you cannot sleep.
ukienda kitandani, huwezi hata ukalala.
You spend the whole night watching.
Unabaki usiku kucha ukiangalia watu
Because it is painful in your heart.
kwa sababu inakuuma moyoni.
Saying it is painful in your heart.
Unasema ni uchungu moyoni.
Hallelujah. Hallelujah.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo
High five. Mwambie God is good. I want to say thank you.
Nataka niseme asante.
I want to say God bless you for your coming.
Nataka niseme Mungu abariki kwa kuja kwenu.
Kindly be with us up to the end.
Tafadhali mkawe pamoja nasi mpaka mwisho.
I thank God to see Mzee Chai here.
Nashukuru Mungu kumwona Mzee Chai mahali hapa.
Amen.
Amina.
Mzee Chai is one of our elder.
Mzee Chai ni mmoja wapo wa wazee wetu.
Amen.
Amina.
I just want to bring Pastor Tony. Pastor Tony is the youth pastor.
Nataka nimlete Mchungaji Tony. Mchungaji Tony ni mchungaji wa vijana.
Amen.
Amina.
Thank God for this man.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyu.
This man traveled all over.
Mtu huyu alisafiri kote.
I travel all over.
Alisafiri kote.
Alikuja na ndege juzi.
He came through airline yesterday.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
We thank God for him.
Nashukuru Mungu kwa ajili yako.